Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Jina langu ni Filipo Josephat Kizale, ni kukaribishe katika udadavuzi wa habari katika gazeti la kanisa, gazeti Kiongozi, sauti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Gazeti hili ndilo gazeti letu la kanisa, gazeti Kiongozi la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Karibu tuweze kuzidadavua habari mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili, ikiwa leo ni Ijumaa ya Machi 8 mwaka 2024. Ukurasa wa mbele wa gazeti Kiongozi ukiwa umekolezwa kabisa kwa wino mweusi, kuna habari inayosema Askofu mteule Kibozi kuwekwa wakfu Mei 12, maandalizi ya awali ya anza. Askofu mteule Kibozi kuwekwa wakfu Mei 12, maandalizi ya awali ya anza. Ni askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ambaye ameteuliwa na Baba Mtakatifu hivi karibuni kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Kiongozi linasema Benki ya Mkombozi yakabidhi msaada kwa waathirika wa maporomoko Hanang. Ni habari ambayo inatafakarisha kwamba Benki ya Mkombozi yakabidhi msaada kwa waathirika wa maporomoko Hanang huko Manyara. Jambo jema kabisa hili kwa benki yetu ya biashara ya Mkombozi. Wadau dira ya maendeleo 2050. Wadau dira ya maendeleo 2050 inahitaji sheria kuilinda utashi wa kisiasa. Hapa mbele kuna picha kubwa ambayo inamuonesha mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Mkombozi Bwana Respige Kimati wa kwanza kulia akikabidhi msaada wa vifaa vya ujenzi kwa waathirika wa maporomoko Hanang kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja. Naam, mtazamaji mpendwa, sasa tugeukie yaliyomo ndani ya gazeti hili, lakini ukurasa wa pili wa gazeti hili la Kiongozi kuna habari inasema zaidi ya watoto 61,000 walazimika kuacha makazi yao huko Cabo Delgado. Lakini pia kuna habari ukurasa wa tatu inayosema wadau dira ya maendeleo 2050 inahitaji sheria kuilinda utashi wa kisiasa, kama nilivyokusomea ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Kiongozi. Askofu mteule Kibozi kuwekwa wakfu Mei 12, maandalizi ya awali yaanza, kama nilivyokusomea ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti hili, Benki ya Mkombozi yakabidhi msaada kwa waathirika wa maporomoko ya Hanang, kama nilivyokusomea ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Waamini waomba kujitoa ujenzi wa vituo vya njia ya msalaba Pugu. Waamini waomba kujitoa ujenzi wa vituo vya njia ya msalaba Pugu. Ni waamini wa kanisa Katoliki wameombwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba vituo vya njia ya msalaba vinavyojengwa pale katika kituo cha hija Pugu kwa wafia dini vinajengwa, na kituo kimoja kinagharimu shilingi milioni 15. Kwa hiyo hima wanafamilia, jumuiya, kanda, parokia pamoja na watu mbalimbali ambao wenye mapenzi mema, karibuni tuweze kujenga vituo hivi tupate baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kurasa wa 5 wa gazeti Kiongozi unaongozwa na makala inayosema Parokia Mtakatifu Paulo wa Matombo kuadhimisha jubilei ya miaka 125 ya Ukristo. Lakini ukurasa huo wa 5 kuna habari inasema Padri Kikudo aongoza mafungo kwa viongozi wa halmashauri ya walei parokia Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni viongozi wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambao wiki iliyopita wamefanya mafungo ya siku moja katika kituo cha hija pale Pugu cha wafia dini, ambapo wameweza kuongozwa na Padri Beno Kikudo, mkurugenzi wa walei taifa. Ukurasa wa 6, kauli, shairi na tafakari. Kuna tafakari inasema tuwekeze kwa wanawake na kuwapa nafasi, ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani. Tuwekeze kwa wanawake na kuwapa nafasi, lakini tuache kuuminya ukweli, kupindisha amri ya Mungu. Ni tafakari ya wiki ikiandikwa naye Pasco Igondo. Lakini Chemsha Bongo iko hapa pia inapatikana ya gazeti hili kwa maandiko matakatifu. Lakini nionavyo mimi inasema Kwaresma itupe mazoezi ya kukimbilia kitubio. Kwaresma itupe mazoezi ya kukimbilia kitubio. Ndivyo tafakari hivyo ya nionavyo mimi ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Kiongozi. Na kwenda ukurasa wa 8, kuna makala inayosema njia ya msalaba ni adhabu kwa anayetetea utawala wa Mungu, ikiwa ni makala ya 3 inasema njia ya msalaba ni adhabu kwa anayetetea utawala wa Mungu, ni makala ya 3, matoleo la 3 wiki hii. Ifahamu misingi na tunu za familia bora. Ifahamu misingi na tunu za familia bora. Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ndivyo makala hii inatuambia ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Kiongozi. Ukurasa wa 10, makala ya Father Titus Amigu anasema hoja za kibiblia, kufunga chakula na maji na nyama kupo. Kufunga chakula, maji na nyama kupo. Ewe Mkristo Mkatoliki, kufunga chakula, maji na nyama kupo. Kupo, ndivyo wanavyotuambia mbobezi wa teolojia Padri Titus Amigu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Lakini makala ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ikiandika naye Padri Clement Kihio anasema liturujia mintarafu nadhiri za kitawa. Ni liturujia mintarafu nadhiri za kitawa. Unataka kujua nadhiri ya kitawa huwa inakuwaje kiliturujia? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili la Kiongozi. Kurasa wa 12 kuna makala inayosema malezi ya watoto, wazazi kwanza, shule ifuate. Malezi ya watoto, wazazi kwanza, shule ifuate. Mafundisho ya kanisa kuhusu nafasi ya wazazi katika kuwalea watoto. Ndivyo makala hii inamkumbusha mzazi awe mstari wa kwanza kutoa malezi kwa mtoto na baadaye shule ifuate, na sio mtoto kukazia masomo tu pamoja na tuition akaacha mafundisho na malezi kwa mtoto. Ukurasa wa 13 wa gazeti hili kuna makala inayosema ndoa yako ni ya mfano. Je, ndoa yako ni ya mfano wewe mtazamaji, mwanandoa unayetazama? Ndivyo makala hii inatueleza. Lakini hapa chini kuna tangazo pia linasema misale ya waamini 2023. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawataarifu nyote kuwa misale ya waamini inapatikana katika ofisi ya fedha kwa gharama ya shilingi 25,000. Tuma fedha kwenye akaunti ya Mkombozi Bank ambayo imeainishwa hapa. Basi ukipata nakala yako ya gazeti hili basi utaweza kupata akaunti hiyo. Ujumbe wa Kwaresma 2024, nitawezaje kulelewa? Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 31, ikiwa ni ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Kiongozi, ukiwa umebeba ujumbe wa Kwaresma. Ukurasa wa 15 kuna habari, picha na matukio. Baadhi ya viongozi wa halmashauri za walei parokia za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam walioshiriki mafunzo au mafungo ya siku moja yaliyofanyika kwenye kituo cha Hija Pugu, wakiwa makini kusikiliza kwa makini mafundisho kutoka kwa Padri Beno Kikudo ambaye ndiye alikuwa akiongoza mafungo hayo. Pia kuna picha hapa ikimuonesha ndugu Pasco Maziku na mkewe Bi Melania Maziku wa nyumba Aminifu Msimbazi Center jijini Dar es Salaam, wakiwa mbele ya viongozi wa halmashauri za walei parokia zote za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasilisha mada ya familia na malezi. Lakini kuna picha pia hapa inamuonesha paroko wa parokia Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Francis Hiza akiaga mwili wa marehemu Bi Efrasia Mkongeni aliyekuwa mfanyakazi kwa miaka 25 katika nyumba ya mapadri parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini pia kuna picha pembeni yake ikimuonesha Padri Venance Barotota wa parokia ya Kung'ara Yesu Mshikamano, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam akipokea vipaji kutoka kwa waamini wa parokia hiyo kwenye adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya Dominika ya tatu ya Kwaresma. Lakini pia kuna picha pia ikimuonesha baba paroko wa parokia hiyo ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi akiongoza sala kabla ya misa takatifu ya marehemu Jacqueline Njau ambaye alikuwa mwamini wa parokia hiyo ya Kinyerezi na mwalimu wa shule ya msingi ya Bunge jijini Dar es Salaam. Lakini pia paroko msaidizi wa parokia ya Kinyerezi Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Padre Abraham Msofe akiaga mwili wa aliyekuwa mfanyakazi wa katika nyumba ya mapadri parokia Roho Mtakatifu Segerea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Bi Efrasia Mkongeni wakati wa misa takatifu ya kumwaga na kumwombea parokia ni Kinyerezi. Tugeukie ukurasa wa michezo na burudani, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, katika gazeti hili la Kiongozi. Ipi ni timu ngumu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika? Ipi ni timu ngumu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika? Na hapa ndivyo tunaonyeshwa Mamelodi Sundowns, Petro Atletico ya Angola, Ahali ya Misri pamoja na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast zikiwa zimewekwa hapa, wakati timu za Tanzania Simba na Yanga zikisubiria kukutana na yeyote kati ya hawa katika draw ambayo itafanyika Machi 12 pale Cairo nchini Misri. Kocha wa Manchester United awekwa kwenye fumbo. Ni kocha wa Manchester United Erik ten Hag amewekwa kwenye fumbo, ndivyo tunapoambiwa katika gazeti hili, habari ikiandikwa naye Brown Sunza. Na katika picha na matukio, picha zote hizi zimepigwa na Filipo Josephat Kizale. Na hapa ndipo tumefikia tamati, mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Usikose kupata nakala yako ya gazeti Kiongozi kwa shilingi 1000 tu. Unaponunua gazeti hili unapeleka injili mbele. Unaponunua gazeti hili unafanya uinjilishaji. Unaponunua gazeti hili unajipatia habari kemkem na mafundisho na makala zilizoshiba za malezi na familia pamoja na mafundisho mbalimbali kuhusiana na imani Katoliki. Nikushukuru sana na nikutakie Ijumaa njema mtazamaji. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na comment, lakini kumbuka MuPhilip Media, injili kwa wote.